Tayari kwa sasa tupo msimu mpya mwaka 2024 2025 ambapo soka linaendelea. Na tukiwa na klabu yetu ya Simba moja kwa moja kwa sasa tutazame jezi mpya za msimu huu, ambapo swala zima la jezi lipo chini ya designer wa klabu ya Simba, ambapo mara nyingi imekuwa ikifanywa siri sana kuhusiana na jezi, ile kusudi jezi zinapozalishwa zizalishwe na mtu mmoja, na kwa sasa zipo chini ya Mo Sunderland ambao hao ndio wana jukumu zima la kuweza kusimamia jezi hizo zinatengenezwa. Lakini kabla hazijatengenezwa kunakuwa na designer tofauti, designing mbalimbali ambazo klabu hiyo inakuwa nazo, na design hizo zipo chini ya designer ambao wanakuwa wamempa deal hilo aweze kuzidesign. Lakini kabla ya design hizo, hapa nimekusogezea jezi mbalimbali ambazo madesigner wa klabu ya Simba ambao watateuliwa, basi wapo mbioni kabisa kutengeneza jezi ambazo huenda zikaendana na hizi hapa ambazo unaziona hapa kama unavyoona. Basi jezi kwa msimu ujao tutakuwa na jezi zaidi nyingi kidogo kutokana na mashindano mbalimbali. Kumbuka msimu unavyokuwa umeanza tunakuwa na jezi za ligi. Jezi za ligi zinakuwa ni tatu, ambapo tutakuwa na jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini pamoja na jezi ya mazoezi, ambapo mara nyingi klabu ya Simba ipendelea sana sana kutumia uzi mwekundu pamoja na uzi mweupe, pia ikipendelea pia kutumia uzi wa bluu. Pia tumekuwa na uzi wa bluu au mweusi, ni mmoja kati ya hizo zimekuwa zikipendwa sana. Na sasa designer inabidi aweze kucheki katika hizi hapa, uzi mweusi, wa bluu au mweupe, mwekundu. Na sasa kuelekea msimu ujao tutaanza na tutakuwa na mashindano ya klabu bingwa, ambapo pia jezi mpya inabidi ziwepo ili kusudi na kwa sasa hivi klabu ya Simba itakuwa katika shirikisho. Kwa hivyo design inabidi ya design pia jezi mpya za mashindano ya klabu bingwa shirikisho, yani kafu. Na sasa kama unavyojua tupo katika ligi yetu, ligi kuu, na hapa pia kuna jezi mbalimbali ambazo kwa ligi kuu yetu kama kawaida tunapata kuona jezi mbalimbali. Na sasa pia tutakuwa na mashindano mengine yatakuwa ni mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo pia jezi mpya ni za muhimu sana kuweza kuendelea kutumika. Kwa hivyo tutakuwa na design mbalimbali za jezi, ambapo kati ya hizo jezi hapa unaweza kutazama jezi gani na jezi ipi wewe unaikubali, unaiona ni nzuri, inafaa kabisa kuweza kutumika kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Unaweza ukatazama hapa na ukajaribu kuangalia jezi gani ni kali, alafu hiyo jezi toa comment hapo, alafu then madesigner wa Simba wakipita hapa basi watajaribu kutazama jezi gani ambayo ni kali, ambayo imepewa pointi nyingi sana. Tazama hapo, nimezipa herufi hapa, kuna A, kuna B, kuna C, kuna D, alafu unaweza ukatazama uzi gani ambao ni mkali sana kutumika msimu ujao wa mwaka 2025 2025 hiyo hiyo 2024 2025. Basi shout out nyingi sana kwa wewe ambaye upo na mimi mwanzo hadi mwisho. Basi nafikiri umeenjoy sana, jaribu kutazama hapo afu then toa comment tafadhali, usiondoke bila kutoa comment kuhusiana na jinsi gani ambao wewe kama mshabiki wa Simba umeweza kuikubali. Pia kama ni mshabiki wa timu nyingine Young Africans pamoja na timu zingine Azam C, KMC, Mashujaa, KMC, wote hao unaweza ukatoa comment hapo uzi gani umekaa fiti kati ya jezi hizi hapa.